Habari mwanamichezo, habari mwana Football Planet. Jina langu naitwa Disky na hii ni Football Planet. Nichukua nafasi hii hapa kuweza kukukaribisha kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa kukutana nasi, basi tafadhali sana mimi nikusihi bonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe ili kusudi wa kwanza kupokea taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Lakini kubwa zaidi kuna taarifa hapa kuhusiana na mchezo wa siku hii leo. Nataka tuchambue na tuangazie kwa ufupi namna ambavyo kikosi cha Simba Sports Club chini ya usimamizi wa kocha Juma Mgunda akisaidiana na Seleman Matola kimeandaliwa hii leo kuelekea katika mchezo wa siku hii leo na wakutanisha na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Azam Complex. Kikosi cha Simba Sports Club tayari kimekwisha kufika uwanjani mpaka sasa hivi, na kilichosaidia ni kusubiri tu majira ya saa 10 kuweza kuanza rasmi mashindano haya ya msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ikiwa tukumbuke pia kwamba Simba Sports Club wanashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa na pointi 47 pekee, huku mchezo ambao umepita ambao amecheza na Namungo FC kule Ruangwa mkoani Shinyanga, Simba alipoteza kwa kutoa sare ya masuruhu ya goli 2-2, huku goli la kwanza la Simba Sports Club likifungwa na Willy Essomba Onana dakika 34 tu za mchezo kipindi cha kwanza, na goli la pili la Simba Sports Club likifungwa na Edwin Balua, kijana ambaye amesugua benchi kwa muda mrefu sana katika kipindi cha Abdallahi Benchika ambaye amevunja mkataba na Simba Sports Club na ametimkia huko kwao nchini Algeria kwa ajili ya kwenda kushughulikia matatizo yake ya kifamilia. Hiki ndicho ambacho nimekuwa nimeplani kukufahamisha kuhusiana na siku hii leo, lakini tunautazamaje mchezo wa siku hii leo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar? Dondosha maoni yako hapo chini ya video hii hapa pamoja na kutuambia pia unatufuatilia ukiwa maeneo gani. Je, Simba ana uwezo wa kutoka na alama tatu muhimu katika mchezo wa siku hii leo? Na ikumbuke pia ni mchezo ambao ni muhimu sana kwa klabu ya Simba Sports Club. Angalau basi asichukue ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini akawa katika nafasi nzuri, angalau akawa hata katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa 2023-24. Lakini pia kuna tetesi za usajili kuhusiana mengi sana ambayo yamejiri huko viwanjani, yote tutazidi kufahamishana kupitia katika channel yako pendwa ya Football Planet. Kilichosalia sasa hivi ni kwenda kutizama mchezo wa siku hii leo kwa makini wa hali ya juu, na uchambuzi wote wa kina tutakusogezea kupitia katika channel ya kupendwa ya Football Planet. Jina langu naitwa Disky, nikukumbusha tu kubonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele au hicho kibatani ambacho kitakuja mara baada ya kusubscribe ili kusudi wa kwanza kupokea taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Mchezo unachezwa saa 10 za jioni, utaanza mchezo rasmi katika uwanja wa Azam Complex. Hivyo utashuhudia mchezo wako live kupitia katika channel ya kupendwa ya Football Planet, na uchambuzi wote wa kina utaupata hapa ndani ya Football Planet, nami Disky ndiye nitakayekusogezea matangazo yako moja kwa moja kupitia katika channel yako pendwa ya Football Planet. Uwe na wakati mwema, bye bye.